Bwana Yesu asifiwe. Pendwa katika Kristo, haujambo? Nikukaribishe siku ya leo tena, asubuhi njema, tumeamka tukiwa salama. Tunamshukuru Mungu aliyetuumba, aliyetupatia uhai asubuhi ya leo. Asante sana kwa kutupatia uzima. Nami nikukaribishe katika asubuhi hii kwa ajili ya neno hili. Nimekutana maswali miongoni ya watu waliouliza maswali mengi. Swali hili wameniuliza, hivi Yesu ni Mungu? Kaona pia niandike hiki na nitoe hili kwa manufaa yetu na kwa uzima wa milele. Tuombe. Baba na Mungu mtakatifu wa mbinguni, binafsi nakushukuru kwa sababu umeendelea kuwa mwema kwetu. Somo hili Baba likawe baraka. Naomba tu Roho Mtakatifu akawe mwalimu kwangu, mwalimu kwa msikilizaji na mtazamaji. Siku moja Bwana tukutane mbinguni tukiwa tumeokolewa. Tubariki Baba, tuongoze katika jina lako Yesu. Amen. Kabla hatujajibu swali lako direct, ni muhimu kuanza kuiuliza Biblia inamtambulishaje Yesu toka Agano la Kale hadi Agano Jipya. Katika Kumbukumbu la Torati 29:29, Kumbukumbu la Torati 29:29, Biblia yangu ambayo ni toleo la Kiswahili, Kiswahili Agano, ni toleo la Kiswahili la Chama cha Biblia cha Tanzania pamoja na Bible Society of Kenya. Hili ni toleo la 1997, kitwa Holy Bible in Kiswahili Version, Publish Biblia, kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 29:29, Biblia inasema maneno haya: mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya Torati hii. Tunavyoenda kumjadili Yesu kwa Biblia, kwa sababu mimi nitasoma Biblia peke yake, tunamjadili kile tu tulichofunuliwa, ambacho ndio chetu na watoto wetu. Biblia inataja kuzaliwa kwa Yesu tangu kitabu cha Mwanzo, ile Mwanzo 3 fungu la 15, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utamkuponda kichwa na wewe utakuponda kisigino. Huo uzao anayetajwa hapo kwa asili kwanza ni umoja, kwa maana ya mzao. Anayezungumzwa hapo atakayekuja kumponda shetani kichwa ni Yesu mwenyewe. Biblia katika Agano la Kale inaanza kutabiri pia vitabu vingi, lakini tusome kitabu cha Isaya ambacho kinafahamika kwa wengi.
Isaya 7:14. Isaya 7:14, maneno ya Mwenyezi Mungu yanasema hivi. Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume, naye atamwita jina lake Emmanuel. Isaya alitabiri kwamba atazaliwa mtoto mwanaume kutoka kwa bikira, naye huyo ataitwa Emmanuel. Mathayo 1:23 anamzungumza huyu Yesu. Lakini kabla sijasoma Mathayo, nilitaka nisome, nianze fungu la nisome Hesabu 24 fungu la 17. Ni utabiri wa kuja kwa Yesu. Anasema, namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo, na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli. Nayo itazipiga piga pembe za Moabu na kuvunja vunja wana wo wa ghasia, na Edomu itakuwa miliki, Seiri pia itakuwa miliki waliokuwa adui zake. Israeli watakapopotenda kwa ushujaa. Mwenye kutawala, sikiza sentensi hiyo, mwenye kutawala atakuja toka Yakobo, atawangamiza watakaobaki mjini. Kwa hiyo huyu namtazama kwamba namuona lakini si karibu, kwamba nyota katika Yakobo itatokea. Yakobo alikuwa na watoto 12 wa kiume. Yesu katika uzaliwa wake anakuja kuzaliwa kwa kabila la Yuda, akiwa ni miongoni ya makabila 12 ya Israeli. Sasa Mathayo, kumbuka sentensi yangu ile aliyoisema, sentensi ya Biblia, utawala. Kwa lugha nyingine atakuwa ni mtawala. Kabla hajafika huko, tusome Mathayo. Mathayo 1 taanzia fungu la 18. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana na utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa Kule amesema atakuwa mtawala, lakini hapa anasema atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema. Nabii yupi sasa? Isaya 7 fungu la 14. Tazama, bikira atachukua mimba na atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Isaya alisema tu Emmanuel. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe asimjue kamwe, hata alipomzaa mwanawe akamwita jina lake Yesu. Kwanza lazima tufikiri haya maswali. Kwa nini Isaya anasema atazaa mtoto ataitwa Emmanuel? Malaika anayekuja kumpa taarifa Yusufu anamwambia mtoto utamuita Yesu. Unapomuita Yesu atakayekuja kuokoa watu wake na dhambi, inakuja kutimiza unabii wa nabii Isaya 7 fungu la 14. Je, jina Yesu lina uhusiano gani na Emmanuel? Ni muhimu kuyajua haya tunapoelekea Yesu ni Mungu au ni wanadamu. Emmanuel ni majina mawili ya Kiebrania yaliyo na maana yamegawanywa, moja inaitwa Imanu na Eli. Imanu pamoja nasi, Eli mara nyingi unasikia kuna watu wanaita Eli, linafahamika ni Mungu. Kwa Emmanuel ni Mungu aliye pamoja nasi. Wakina nani sasa? Sisi wanadamu tulioumbwa kwa mfano wa Mungu. Dhambi ilivyotokea, katika Mwanzo 3 tunaona inaleta utengano kati ya muumbaji na viumbe vyake. Mwanzo 3 kuanzia fungu lile la fungu la 6, akamwambia mwanamke, fungu la 8 nianzie. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustani, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia yu uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, ni huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami, ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Adamu alivyotenda dhambi alikimbia. Kukimbia maana yake akaamua kuwa mbali na Mungu. Akawa mbali na Mungu. Isaya anazungumza dhambi inavyotokea inamtenga Mungu na inamtenga mwanadamu na Mungu wake. Isaya 59 fungu la kwanza na pili nasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake sio zito hata lisiweze kusikia. Yaani sikio la Mungu sio zito wala mkono wake kwamba umekosa nguvu, lakini maovu yenu yamewafarakanisha nyinyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone hata hataki kusikia. Baada ya dhambi Huyu mwanadamu alitenda dhambi, na kwa sababu amekuwa mdhambi, dhambi ilimfanya awe mbali na Mungu wake, kiasi kwamba Adamu kabla dhambi alivyokuwa na uwezo wa kuzungumza na Mungu, wanaongea ana kwa ana, dhambi ilivyoingia, yale mawasiliano ya ana kwa ana yaliondoka. Na wakati mwingine anapozungumza, kwa sababu ya dhambi, huyu mwanadamu hakuwa karibu na Mungu tena. Sasa kwa sababu Mungu ni upendo, sasa tuangalie kitabu cha Warumi 3 kwanza. Nianze fungu la 12. Wote wamepotoka, wameoza wote, pia hakuna mtenda mema, la hata mmoja. Kwa sababu wanahesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo. Kwa sababu wote tumetenda dhambi, Kristo alikuja kama daraja sasa, kama mpatanishi wa mwanadamu na muumbaji wake, kwamba nikihitaji kumfikia Baba, daraja la kwanza ni kwa Yesu Kristo. Sasa huyu Yesu Kristo anapokuja, ndiyo maana anaitwa Emmanuel, kwa sababu mwanadamu ni mdhambi na hawezi kujiokoa, na dhambi imetutenganisha na Mungu. Nini kifanyike ili mwanadamu aokolewe? Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 1:4 fungu la 8 nasema, yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Kwa sababu Mungu ni upendo, pamoja na kwamba mwanadamu ameanguka katika dhambi, lakini alipenda amuokoe. Anamuokoaje sasa? Yohana Injili 3:16 ina maneno ambayo yanafahamika kwa wasomaji wa Biblia wengi. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Sasa ikiwa Emmanuel ni Mungu pamoja nasi, Yesu ni nini? Yesu, Yesusi kwa Kiyunani ni neno lililotokea kwenye Kiebrania lenye maana ya Yehoshua. Yehoshua ni maneno mawili, ndio ile inayoitwa Joshua, Yehoshua, Yesu kwa Kiswahili, kwa Kiingereza Jesus. Maneno haya yana maana ya Yehova anayeokoa, kwa sababu linaitwa Yeho. Yeho ni Yehova, Shua anayeokoa. Kwa hiyo huyu Mungu pamoja nasi Emmanuel ni Mungu anayeokoa.
Anaokoa nini? Anampatanisha mwanadamu mtenda dhambi na aliyemuumba. Anamwokoa mwanadamu kutoka kwenye dhambi. Ni Mungu anayeokoa. Sasa najiuliza, kwa Yesu ni Mungu, tena kuna Mungu mwingine, kwa tuna miungu wangapi? Kumbukumbu la Torati 4:6, 6:4, Kumbukumbu la Torati 6 fungu la 4 nasema, sikiliza e Israeli, Mungu wetu ni mmoja. Swali inakuja, kama Mungu wetu ni mmoja, hata Waefeso 4, takuja Waefeso Agano Jipya, kwanza fungu lile la 4, nasema mwili mmoja na roho ni mmoja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja. Kwa roho ni mmoja, mwili ni mmoja na tumaini moja. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo ni mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote. Agano Jipya linasema Mungu ni mmoja. Agano la Kale linasema Mungu ni mmoja. Lakini huyu Yesu jina lake tu ni Mungu pamoja nasi anayeokoa. Tena kuna Yesu Kristo ambaye Kiyunani wanaita Christos, yenye maana ya Masihi, mtiwa mafuta. Masihi kutoka Agano la Kale alikuwa ni mtu aliyewekwa kando, amewekwa wakfu kwa jambo fulani. Walikuwa wana huduma za kuweka wakfu manabii au waonaji, anawekwa wakfu kwa ajili ya huduma hiyo kama nabii. Anatengwa kando kwa huduma ya unabii tu. Au anawekwa wakfu kama mfalme, anawekwa wakfu kama kuhani mkuu au kuhani, anawekwa wakfu kama mwimbaji na kadhalika, kulingana na huduma takatifu za hekaluni, huduma takatifu za kiibada. Sasa Yesu Kristo ni Yehova aliyewekwa wakfu kwa ajili ya kuokoa, aliye pamoja nasi, Emmanuel. Kwa Emmanuel na Yesu Kristo hatuyatenganishi majina haya, kwa sababu maana yake yote ni Mungu aliye pamoja nasi, Emmanuel, aliyekuja kuokoa sisi wa dhambi. Sasa huyu Yesu tunakuja kuwa na miungu wangapi? Isaya tena anamtaja, kwa sababu Biblia imesema Mungu ni mmoja, imani ni mmoja, ubatizo ni mmoja, Bwana ni mmoja, tumaini ni moja, mwili ni mmoja, roho ni moja. Sasa kwa nini tuwe na Yesu ni Mungu, alafu tena kuna Mungu mwingine, Mungu Baba? Tunakuwa na miungu mingapi sasa? Mbona tunachanganya mambo? Isaya 7, Isaya 9 anaeleza, na nilishangaa sana manabii wa kale kwa na Isaya fungu la 6, Isaya 9 fungu la 6 inasema, maana kwa ajili yenu mtoto amezaliwa. Sasa hapa amezaliwa sasa. Kule atatoa ishara, lakini hapa amezaliwa. Tumepewa mtoto mwanaume, Na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Kule tulipokuwa nasoma Hesabu 24:17 na kuendelea, tuliona ni mtawala. Hebu tulirudie la Hesabu 24 kama unakumbuka rafiki. Hesabu 24, Hesabu 24 kuanzia fungu la 17 anasema, namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli, nayo itazipiga piga pembe za Moabu na kuvunja vunja wana wote wa ghasia. Na Edom itakuwa miliki na Seiri pia itakuwa miliki waliokuwa adui zake. Israeli watapotenda kwa ushujaa. Mwenye kutawala atakuja toka Yakobo, atawangamiza watakaobaki mjini. Mwenye kutawala. Sasa Isaya anamtaja ni mfalme. Kwa sababu gani? Uwezo wa kifalme. Mfalme ni mtawala. Kwa huyu Yesu ni mfalme. Ni mfalme. Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu. Unaona? Jina lake atakuwa ni Mungu mwenye nguvu, Mshauri wa Ajabu. Tena sio Mungu tu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Unaona Biblia inavyounganika sasa kwamba kumbe huyu Yesu ni mfalme, alafu ni Baba wa milele, Mungu mwenye nguvu. Sasa kwa sababu hajamtaja ni Yesu, tumwangalie Yesu kama ana hizi sifa. Kwa sababu amepatikana Agano Jipya, tumwangalie. Kitabu cha Yohana kinamtaja. Yohana 1 fungu la kwanza taanza. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwamba hapo mwanzo kulikuwa na neno. Ile mstari, huyo neno alikuwa kwa Mungu. Pigilia mneno. Kwa unaweza kusema basi huyo neno alikuwa ndani ya Mungu labda, lakini huyo neno aliyekuwepo mwanzo, aliyekuwa kwa Mungu, ndiye alikuwa Mungu. Aha. Anasema vyote vilifanyika kwa huyu. Kama unajua Kiswahili vizuri, si kwamba vilifanyika kwa ajili yake, ila vyote tunavyoviona vilifanyika kwa yeye. Yaani yeye ni miongoni ya paspeti walioshiriki kuvifanya vyote unavyoviona duniani, wala pasipo yeye akikufanyika chochote. Unavyoona anavyosema hapo mwanzo Mungu akaumba mbingu na nchi. Ile Mungu ni Elohim iliyotajwa pale, ni wingi. Kule mbele tutakapokuwa tunaendelea tutaangalia sasa kwamba inakuwaje, mbona ni wingi tena? Ni Mungu huyo neno ambaye alikuwa kwa Mungu, ambaye alikuwa ni Mungu. Hakuna chochote kilichofanyika pasipo neno aliyekuwa Mungu, aliyekuwepo mwanzo, aliyekuwa kwa Mungu. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba labda nikutamka neno, tamka tu neno hivi, ile neno inayokuja basi neno inaumba. Fungu la 14. Sasa neno lile la kutamka sasa linaenda mbali. Huyo neno huyo ambaye alikuwa kwa Mungu, alikuwa Mungu.
Fungu la 14 nasema, naye neno alifanyika mwili. Sasa kumbuka, yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu. Huyo neno alifanyika mwili. Kumbuka Mariamu alibeba mimba kwa Roho Mtakatifu, kwa uwezo wa Mungu. Unaona tena, Roho Mtakatifu kwa uwezo wa Mungu, si kwa uzazi ule wa biolojia wa mume na mke, ni uzazi wa kimungu ambao ulifanyika uungu utwae ubinadamu. Akaja kama mtoto, alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee kwa Baba, amejaa neema na kweli. Huyu neno alifanyika mwili. Kitendo cha kufanyika mwili akaitwa mwana, ila ni Mungu. So lugha rahisi inatumia ni Mungu mwana. Wapi? Fungu la 18 kitabu hiki cha Yohana Injili 1 fungu la 18 nasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Ni Adamu tu aliyekomea kabla ya dhambi ndio aliona na Mungu. Baada ya dhambi, biashara kuona na Mungu haipo tena. Huyu Musa ambaye tunamfahamu, Mungu alisema aligeuka tu akampa kisogo, maana alimwambia hakuna mwanadamu anaweza akamwona Mungu akaishi, mpaka ile tutakapokuwa tumekombolewa, kwa sababu tutamuona uso kwa uso. Kwa sababu gani? Dhambi haipo tena. Fungu la 18, hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. Kwa Yesu ndiye Mungu mwana. Wanafunzi pamoja na Wayahudi, miongoni ya maswali yao yalikuwa ni hayo hayo. Kwa nini Yesu anajiita Mungu mwana? Unasoma kitabu kile cha Yohana 10 fungu la 30. Nishangaa sana. Yohana 10 fungu la 30. Yesu mwenyewe anasema, mimi na Baba tu umoja. Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige. Sikiliza sentensi, Yesu amesema tu umoja. Na umoja anaozungumza, nilishangaa kwa sababu nimesoma Kiswahili. Umoja Kiingereza wanasema singular and plural, wingi na umoja na wingi. Kwa ni singular au single. Lakini Kiingereza kinachotumika pale are one. Wengine umoja wanatumia unity, kwamba tuko umoja, sisi tuna umoja, we are unity as a community, tuko umoja kama jumuiya. Lakini sentensi inatumika we are one, I and my father are one. Naona hii moja hii, kwenye moja hii kuna Baba, kuna Mwana. Wayahudi walielewa hili swali. Yesu anaposema Baba na mimi na Baba tu umoja, Wayahudi walielewa. Sikiliza fungu la 31. Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige. Kwa nini wanampiga? Fungu la 32. Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba. Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga mawe? Kwa nini mnanipiga mawe? Nimetenda dhambi gani? Fungu la 33. Wayahudi wakamjibu kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kuwa unakufuru na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya wewe u Mungu. Yesu aliposema I and my Father are one, Wayahudi walielewa anamaanisha Yeye ni Mungu. Kwa sababu walimkataa, ndio maana unaona wanamsulubisha. Mpaka nawaza na wewe unavyomkataa Yesu sio Mungu. Unataka kumpiga mawe na wewe? Mimi sijui, ila wewe unaelewa. Ni muhimu usikilize kabisa. Kwa sababu kama angesema awani, labda tuna umoja tu. Kwa na umoja na mtu sio dhambi. Tunashirikiana. Ile kuwa na umoja tuna Mungu, tunatii. Kwani sisi tukiwa na umoja na Mungu tunatii maagizo yake. Hatujawa miungu sisi, hatujawa Mungu sisi. Lakini kwa nini wabebe mawe? Lugha yake aliyokuwa anaizungumza walielewa anachomaanisha, sio ukaribu walionao tu kama wa kibinadamu tulionao, bali yeye na Mungu wako sawa. Yeye ni Mungu na Baba ni Mungu. Sio Wayahudi peke yake waliokuwa na swali hili, hata wanafunzi wake. Yohana 14 kuanzia fungu la kwanza anasema, msifadhaike moyoni mwenu, mnamwamini Mungu, sikiliza sentensi, niamini na mimi. Sasa unajiuliza Mungu yupi? Baba hajamsema sasa hapa. Kwa yeye ni nani sasa? Endelea kusikiliza. Nyumbani mwa Baba yangu. Sasa ameanza kubadilisha. Nyumbani mwa Baba yangu. Hata mimi naweza kusema Mungu Baba. Kwa nimekuwa Mungu mimi. Lakini Yesu kwa nini anasema nyumbani mwa Baba yangu? Hiyo Baba yake na ya kwangu sina maana gani kwa ndani? Tuendelee. Na makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Anaenda kuandaa ni yeye. Kumbuka, aliye na uwezo wa kuumba mbingu na nchi ni Mungu. Mwanadamu anaumba vitu vilivyopo tayari, anatengeneza. Kama ni kompyuta, anatuma material yaliyopo tayari. Kama ni simu, anatuma material yaliyopo tayari. Nataka kutengeneza meza, nitatafuta mbao, miti ipo, tafuta misumari, chuma ipo, nyundo, chuma ipo, natengeneza, napata, nakata panga, natengeneza, vitu vipo tayari. Lakini Mungu yeye anaumba kitu ambacho hakuna material yoyote kinapatikana. Wazungu wanasema, maana neno la Kiebrania lenye maana uumbaji lililotajwa hapo mwanzo ni bara, to create something from nothing. Sasa Yesu ameenda kutuandalia makao. Ufunuo 21 akasema, nikaona nchi mpya na mbingu mpya. Na Isaya amezungumza sasa 66 fungu la 22 na 23, kama mbingu mpya na nchi mpya zitakazokaa mbele zangu, asema Bwana. Atakayeumba mbingu mpya anajitaja ni yeye, eti anaenda kutuandalia mbingu mpya, ule mji mtakatifu Yerusalemu mpya wa mbinguni. Huyo sio mwanadamu. Mwanadamu hana uwezo wa kufanya hayo mambo. Kwa hiyo tusogee. Fungu la 3, basi mimi nikienda kuandalia mahali nitakuja ni tena niwakaribishe kwangu. Sasa imebadilisha sasa. Imekuwa sio kwa Baba sasa, ni kwake yeye. Sasa unajiuliza, sisi tunaenda kwa Yesu kama mwanadamu tu, au sisi tutakaa kwenye makao ya Mungu wa milele? Maana mimi nanichanganya. Hebu tusome kabla tujaendelea. Ufikiri sana. Unapotafakari somo hili, ujifunze, ufikiri sana. Isaya 66. Tusome hili fungu. Isaya 66. Kwa sababu wakati mwingine haya mambo yanakuja unashindwa kuelewa kwamba taanza fungu la 22. Anasema, na kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazozifanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa. Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana. Sasa anayesema ni Bwana. Ufunuo pia 21 tusome. Sasa mimi tafakari sana, wewe rafiki yangu, na wewe tafakari. 21. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikaona ule mji mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu. Kwa nani? Kwa Mungu. Yesu anasema nikiwaandalia makao nitakuja niwakaribisha kwangu. Kwangu nani? Kama huyu anasema inatoka kwa Mungu. Kwa Mungu. Kwa kumbe Yesu ni Mungu. Asingesema nawakaribisha kwangu kama mwanadamu. Anazungumza kama Mungu, nitawakaribisha kwangu. Tena anasema umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mmewe. Nikasikia sauti kutoka mbinguni katika kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Sikiliza sasa Yohana. Sikiliza Yohana anasema, mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Kwanza atukaribishe kwake, yeye ni Mungu, kwa sababu Ufunuo amesema hiyo mbingu ni ya Mungu. Kumbe Yesu ni Mungu. Ndio maana hata 12:26 Yohana Injili inasema 26, mtu akinitumikia na anifuate. Unamfuata, badala ya kumfuata Mungu, tumfuate Yesu. Yesu ni nani sasa? Endelea. Nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Sio mtumishi wa Baba, ni mtumishi wangu, na Baba atamheshimu. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Baba atafanya nini? Atamheshimu. Sasa unaanza kuona unapomtumikia Yesu, Baba anakuheshimu. Kwa sababu gani? Yeye na Baba ni one. 14 tunaendelea kwa tafuta fungu moja hapa. Kutuache kwa tuendelee hili. Ndalipata, ndalisoma pia la maana sana. Sasa Tomaso akamuuliza swali, yamemchanganya maswali. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi tunajuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Yaani yeye ni njia. Unajua njia ni dini, neno la Kiarabu lenye maana ya dini. Kwa hiyo ni dini na kweli, lakini na uzima. Mwenye uzima ni Mungu Baba. Yesu anakuwaje na uzima kama si Mungu? Ni Mungu Mwana. Unajua unaposoma ninapata mafungu mengi sana. Yohana ndiye anafafanua kwa uwazi kabisa. Yohana 5:25. Amini, amini nawaambia, saa inakuja na saa ipo wafu Watakaposikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale wasikia watakuwa hai. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa ana uzima nafsini mwake. Yaani kama Baba anavyoishi milele na mwana anaishi milele. Naye akampa amri ya kufanya hukumu kwa sababu ya mwana, kwa sababu ni mwana wa Adamu. Kwa maana saa yaja, msisaje maneno hayo, kwa maana saa yaja ambao watu wote walio makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Kwa hiyo yeye ana uzima. Yesu anamwambeleza Yohana. Yohana anachanganyikiwa. Nani anamweleza Tomaso na wanafunzi wenzake wanachanganyikiwa, wanamuuliza maswali. Sikiliza sentensi hizi. Fungu la 6 la 7. Kama mnganijua mimi, mnganijua na Baba. Tangu sasa mnajua tena tu mmemwona. Sasa Mungu hajamuona. Yesu anawaambia kama mmemwona mimi, mmemwona Baba. Kama mmenijua mimi, kimekaa na mimi, tumekula pamoja, tumetembea pamoja, mmeniona Baba. Sasa Tomaso, Filipo sasa. Huyu Tomaso, Filipo akamuuliza, akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatosha. Kwa hiyo alitarajia Baba yuko kule, yuko mbali fulani, mahali fulani yuko mbali, Yesu yuko huku, Baba yuko kule. Sikiliza jibu la Yesu. Yesu akamwambia, mimi nimekuwa pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue. Unajua, nasoma Biblia na nawaza sana kwamba swali la Filipo awaonyeshe Baba, jibu la Yesu anaongea, nimekuwa na nyinyi usinijue. Kwa lugha nyingine, mmekuwa na mimi usijue kwamba mimi ni Baba. Hapo sasa nafsi ya Baba inaongea. Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje tuonyeshe Baba? Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba ndani yangu. Hayo maneno ninayowaambia mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake. Yaani kitendo cha kumwona Yesu, umemwona Baba. Ndio maana ukimkataa Yesu unakataa uzima. Hili lilikuwa ni swali la wanafunzi na alikuishia hapo. Hata Yohana ya mwisho kabisa 20 na 20 huko fungu la 28 karibu na mwisho huko, Tomaso tena naye alikuuliza uliza, tuanzie fungu la 26. Tomaso ni muulizaji sana maswali. Baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwa hapo ndani tena na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama kati akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako uutie ubavuni mwangu, wala usiwe usiamini bali aminie. Tomaso alipoambiwa Yesu amefufuka, alitaka kuona alama ya miba, taji ya miba, alama ya misumari, alivyogongomelwa, anataka aone kwa macho. Sasa Yesu akamwambia, njoo unione. Sikiliza jibu la Tomaso. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Mwanzoni Alikuwa hajaelewa, lakini sasa ameshaelewa Yesu ni Mungu. Sasa swali nakuja ninajiuliza, huyu Mungu ni nani? Waraka wa kwanza wa Yohana, Waraka wa kwanza wa Yohana 5 fungu la 8 yasema, kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Huyu ndio anatupatia majibu. Wakati Mungu anasema katika Mwanzo 1 fungu la kwanza, Elohimu inatambulisha wingi. Sasa wako wangapi? Mwanzo 1:26 anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Wako wangapi? Je, ni Mungu na malaika na nini viumbe vingine ambavyo sisi hatuvijui? Idadi ni ngapi? Maana ni wingi tu. Hata Mwanzo 11 fungu la 2 na 3 anasema na tushuke. Mnashuka wangapi? Isaya 6 fungu la 8, ni nani atakayeenda kwa ajili yetu? Mko wangapi? Waraka wa kwanza wa Yohana nasema wako watatu watushuhudiao mbinguni, Baba, Neno. Ile neno aliyofanyika mwili akajidhihirisha kwetu, Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Na watatu hao awani. Awani. Kukichukua namba moja hivi, ndani yake ya one kuna Baba, kuna Mwana, kuna Roho Mtakatifu. Inatupatia majibu kwamba kwa sababu Mungu ana nafsi, naongea. Kwingine kija katika Roho Mtakatifu tazungumza kwa undani zaidi. Kwa kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Hiyo ni nafsi. Ni Mungu mmoja aliye na nafsi tatu. Mathayo na yeye alizungumza, japokuwa kwa yeye anayetupatia majibu alivyokuwa anazungumza, nendeni mkahubiri Injili kwa kila, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Najua watu nimekuwa nikishangaa sana. Ukiuliza jina la Baba utasema Baba. Hapo jina halijatajwa. Hebu nitaje jina la baba yako. Baba. Jina la mama, mama. Jina la dada, dada. Hivyo umeona hivyo kaa? Kwa ni jina kwa jina. Kwa jina ni moja lililo na nafsi tatu. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Jina lipi hilo? Mungu, Elohim, Yahweh, Eli, Yehova. Sasa utajua wewe, maana ndio majina yaliyotumika katika Agano la Kale kumtambulisha Mungu. Lakini hilo jina lina Baba, lina Mama, lina Baba, lina Mwana, lina Roho Mtakatifu. Katika siku ya leo ninavyoenda kitabu cha Wakolosai sasa 1, Kolosai 1, Kolosai 1 kuanzia fungu la 15. Naanza fungu la 13. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuigiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Sasa wewe unajua mfano, watu wengine wanasema sio kitu halisi. Sio kitu halisi, ni mfano tu. Amesema yeye na Baba are one. Kwa ni zaidi ya mfano unaofikiri wewe kibinadamu. Sasa ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Ndio maana ni Alfa na Omega. Unaposikia Alfa na Omega ni maneno ya Kiebrania ya Kigiriki, herufi zile za Kigiriki zile kama si za Kiswahili za A B C D mpaka Z. Herufi ya kwanza ni Alfa na ya mwisho ni Omega. Kwa lugha nyingine, yeye ni mwanzo, yeye ni mwisho. Pasipo yeye hapana kitu kingine. Hana mwanzo wala mwisho. Sasa ukimchukua Yesu tukozaliwa hapa kwa Mariamu, nasema alianzia hapo, lakini Biblia inasema vyote vilivyotengeumbwa pasipo yeye hakuna kitu kilichofanyika. Unaenda unakosea. Ni Mungu aliye baada ya utengano wa dhambi, Mungu aliamua kujishusha. Nafsi ya pili ndio iliyosema nitakwenda, ikavaa ubinadamu ili iuokoe ubinadamu, kwa sababu ingekuja uungu wote, nikwambie, tusingeweza kumuona Yesu. Wasingekaa naye kwa sababu ni wazambi. Lakini aliamua kuchanganya uungu na ubinadamu. Kwa Yesu alipokuwa analia, alikuwa analia kama mwanadamu, pata njaa kama mwanadamu, mpaka anafunga kama mwanadamu, anaenda mlimani kuomba kama mwanadamu, lakini alikuwa ni Mungu. Hata yule mtu aliyekuwa msalabani pamoja naye alivyoomba nikumbuke wana ukijukuu, akamwambia kwanza sasa hivi mimi na wewe tutakuwa pamoja nami peponi. Yaani siku ukifufuliwa mzee, wewe ni mbinguni moja kwa moja. Nani anafufua? Ni mimi nitoa uhai na kurejesha uhai mimi. Nani huyo? Mungu. Fungu la 15, 16. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, visivyoonekana na vinavyoonekana, ikiwa ni vya enzi au sultani au ni enzi au ni mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Naye amekuwapo kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye. Ndiye kichwa cha mwili, yaani kanisa, na ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Kwa kuwa katika yeye ilimpendeza utimilifu wa wote ukae, na kwa yeye uvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Kwa yeye ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Na nyinyi mlikuwa hapo kwanza mmefarakanishwa tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete nyinyi mbele zake watakatifu, wasio na mawaa wala lawama, mkidumu tu katika ile imani, hali mmewekwa juu ya msingi mkawa imara, msipogeuzwa na kuliacha tumaini la Injili mliosikia habari zake, iliyohubiriwa katika viumbe vyote vilivyo chini ya mbingu, ambapo mimi Paulo nalikuwa mhudumu wake. Kumeona sasa? Twende kwa Filipi. Kwa Filipi inaenda mbali hapo.
Filipi 2 fungu la 5. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye hapo mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu. Umesikia sentensi hiyo? Mwanzo alikuwa Mungu, alikuwa kama Mungu, alikuwa Mungu mwanzoni, akajishusha. Anajishushaje? Anakuja kupitia tumbo la Mariamu kama mwanadamu. Sasa unajua ukijiuliza, inakuwaje Mungu ingie kwenye binadamu? Swali ni hili rahisi. Inakuwaje Mungu amlete binadamu? Aitumia njia gani mpaka binadamu anapatikana? Unajua material aitumia. Huko nasikia tu udongo na pumzi ya uhai, kawa nafsi hai. Jaribu na wewe. Chukua tu udongo unauona. Alafu pumzi ya uhai kunayo, unapumua unaishi. Upulizie kama unaweza. Ita ndege watokeze hapa sasa. Ita ng'ombe watokeze hapa. Ukikompea uzazi wa kibinadamu, unamwambia Mungu hana uwezo wa kufanya hilo. Mungu alijishusha, ambaye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu. Na sentence kuwa sawa na Mungu kwani kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna mtumwa, akawa na mfano wa mwanadamu. Kama mfano wa mwanadamu, akazaliwa, akanyonya, akakua, kaenda kula na kadhalika, pata kachoka, kapata jasho na kadhalika. Tena alipoonekana ana umbo kama la mwanadamu, alijinyenyekesha huyo Mungu, akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Nina kutia moyo unapotafakari Yesu analia, anasema Eloi, Eloi, Bwana wangu, Baba yangu, mbona umeniacha? Ni ubinadamu nalia. Lakini anaposema mapenzi yako yatimizwe, wakati Yesu alikuwa na uwezo wa kujifufua mwenyewe, ila pale ilivyohitajika uungu, alitaka Baba atukuzwe. Kwa Yesu unapomsoma kwenye Biblia, ni Mungu yule wa Agano la Kale aliamua kuchukua uungu wake akaushusha chini, ule utukufu wa juu akaushusha, nafsi ya Baba ikabaki na Roho Mtakatifu. Kwa sababu baada ya Yesu kutoka, wakati Yesu anakuja anabatizwa, Roho Mtakatifu alikuja kama ua. Wale ambao mnasema Roho Mtakatifu ni nguvu, kwa utasema Roho Mtakatifu ni njiwa. Hilo ndilo swali tutajadili siku nyingine. Alivyokuwa na sisi ni Mungu, anachotaka kuningi, ana linki na ubinadamu ulioanguka aukomboe. Ndio maana alikula paka na wadhambi ili amkomboe mdhambi. Alienda paka kasaidia watu wenye ukoma, wenye mapepo, ni dhambi, paka na wezi walioiba wakanyang'anya, kina Zakayo, toza ushuru kina Mathayo na wengine. Lengo kubwa ni kumkomboa mwanadamu kutoka shimoni, amweke arudi katika enzi aliyoiacha. Unapomwamini Yesu, huyo ndiye atakayekukaribisha kwake, kwa sababu yeye ni Mungu. Nafsi hizi tatu zinafanya kazi kwa umoja na ziko moja. Hatuna miungu mitatu kama unavyofikiri kwamba Mungu utamchukua na mweka hapa, Mwana yeye mweka pembeni hapa, Roho Mtakatifu namweka pembeni hapa. Ni moja, ndani yake kuna Baba, ndani yake kuna Mwana, ndani yake kuna Roho Mtakatifu, na wote katika kufanya kazi wanafanya kazi moja. Bwana akubariki. Mwamini Yesu, msikilize Yesu, mfuate Yesu. Siku moja Tutamwona uso kwa uso. Na kwa sababu Mungu amesema maskani yake atakuwa pamoja na wanadamu, na yeye atakuwa pamoja nasi kama alivyosema kwenye Yohana, tutaelewa zaidi na zaidi ni namna gani siri ya ukombozi ilivyofanyika, kama siri ya uumbaji ilivyofanyika. Mungu akubariki. Uwe na asubuhi njema. Endelea kumtafakari ukijua Yesu anarudi. Kwa jina lake Yesu. Amen. Tuombe. Baba na Mungu mtakatifu wa mbinguni, nakushukuru sana. Wewe ni mwema. Haya ambayo Baba tumejifunza, tumeyatafakari, sio kwa ajili yangu peke yangu, ni kwa ajili ya wanadamu wote. Naomba yawe baraka kwa wote. Nibariki mimi na wenzangu waliosikiliza, yeyote anayefuatilia katika mitandao ya kijamii. Baada ya masomo haya tupate uzima wa milele. Tunajua tupatie nguvu ya ushindi. Majaribu yanavyokuja kupinga, tupatie imani kwa jina la Yesu. Amen. Uwe na siku njema na karibu tena.